Ibanda wavikuta vichwa viwili vya binadamu, yaani mwanaume na mwanamke, vikiwa vimetupwa shambani maeneo ya Kyegwisa ambapo ni kilomita 3 kutoka Ibanda mjini. Katika uchunguzi wa awali, polisi wamewaeleza waandishi wa habari kuwa mauaji hayo yatakuwa yalifanyika mbali na eneo ambalo vichwa hivyo vimeokotwa. Hata hivyo, polisi na watu waliojitokeza katika kushuhudia tukio hilo hawakuweza kuvitambua vichwa hivyo ni vya nani. Aidha, tukio hili limetokea baada ya siku kadhaa kupita tangu miili miwili ya mwanaume na mwanamke isiyo na vichwa kukuta katika msitu wa Kikoyo uliopo Buhanda karibu na wilaya Kitagwenda ambapo kwa mujibu wa kamishna mkuu wa wilaya Bwana Geofrey Mucunguzi anasema miili hiyo haikutambuliwa ni ya nani. Zaidi ya hayo, Mucunguzi alisema kuwa watafanya vipimo vya DNA vya mwili na vichwa hivyo ili kujiridhisha kama vichwa vilivyopatikana Ibanda ni vya miili hiyo au la. Sambamba na hilo, kamanda wa polisi wa Ibanda anaelezea kuwa vichwa hivyo vilivyokutwa shambani vimehifadhiwa katika mochwari ya kituo cha afya cha Ruhoko na vitapelekwa wilayani Kitagwenda kwa ajili ya kufanyiwa vipimo vya DNA ili vitambuliwe.